Kwenye sekta ya maji, hapa ndiyo ngoma nzito. Moja kati ya matatizo ambayo wilaya yetu ya Kishapu ina matatizo makubwa ni maji. Maeneo yaliyo mengi hatuwezi tukaweka visima virefu wala visima vifupi. Kwa hiyo jitihada tunayoifanya ni kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria yanasambaa. Tumeshapata maji katika mji wetu mdogo wa Maganzo ambao tumevuta kutoka Mwadui. Lakini kutoka pale pale Mwadui haya maji ya Ziwa Victoria tumepeleka katika mji wetu wa Mhunze. Maji haya tunachofanya ni kuhakikisha sasa tunaanza kuyasambaza. Ipo sheria ile ya maji inayohusiana na swala zima la kuhakikisha vijiji linakopita bomba kilomita 12 maji yanawafikia wananchi. Jitihada hizo tumeshazianza. Kata ya Mwadui Luhungo tumeshasambaza vijiji viwili, lakini tumekwenda kata ya Uchunga tumesambaza pale. Tunaendelea na kata zingine zinazoendana na mtandao wa barabara mpaka Mhunze. Lakini kutoka katika mji wetu wa Mhunze tunaendelea kusambaza maji. Niwaambieni mkakati mkubwa tulionao. Maji haya tunataka sasa tuyafikishe Ukenyenge, na sasa mradi unatekelezwa wakati wote. Mradi wa kutoa maji kutoka kwetu mji wetu wa Mhunze kuja Ukenyenge wakati wote utakamilika. Nataka niwaambieni baada ya pale hatua tunayoenda kuifanya Unyanyembe Mwamashele tunataka tupeleke maji, lakini tunataka tupeleke maji Maganzo Nyasamba, ni hatua kubwa. Tunataka tupeleke maji Ukenyenge Kiloleli. Usanifu umeshafanyika Mheshimiwa Manyama, usanifu ulishafanyika na jumla ya fedha bilioni 1.3 zinahitajika. Hizi ni tumeni Butondo, ninakwenda kuzinyofoa hizi bilioni 1.3. Yako maeneo mengine tukishafikisha Kiloleli, manake mkakati wetu tunaanza kuyapeleka Ngofila. Tukishafikisha Ngofila, manake mkakati wetu yanakwenda Lagana. Akishafika Mwamashele, manake yanakwenda maeneo mengine. Kata zote ni mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunaziunganisha katika mpango wa maji ya Ziwa Victoria. CCM oye! Sasa nataka niwaambieni, iko changamoto ya barabara. Barabara kubwa ya Kolandoto kwenda Lalago ni adha kubwa ya lami. Nataka niwaambieni kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi barabara hii imeainishwa. Barabara hii Mheshimiwa Rais Magufuli ameahidi barabara hii atakwenda kuiletea fedha na barabara itawekewa lami. Upo mji wetu wa Mhunze tuna kilomita 1.5 ambazo ni sawa na milioni 760 umeshaanza kutekelezwa. Lakini tuna kilomita 5 ambazo zitatandazwa katika mji wetu wa Mhunze. Fedha zile nazifuata. Haki ya Mungu na goma na kaduhu. CCM oye! Kimsingi nataka nizungumzie baadhi ya changamoto chache sana. Kuna changamoto ile ya upande wa madini. Tulipewa na rais wetu mpendwa mwenye moyo wa upendo kufanya hayo makinikia pale Maganzo. Tumeshaanza kufanya hilo, lakini bado zipo changamoto. La kwanza, tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kufanya hilo. Halikuwa jambo rahisi kutoa ule mchanga na sisi kuanza kurudia ili tupate kipato. Tumeshaanza kufanya hilo, japokuwa zipo changamoto chache. Ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna wenzetu wa Shirema, tunasema lazima tukae tuangalie utaratibu. Kama tunafichwa mchanga ambao una madini mengi, nataka niwaambieni sasa, mkamilisheni tarehe 28 inaanza kuingia kwa spidi kali pale Mwadui, ili mradi tupate mchanga unaostahili na tuzalishe ipasavyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hili tutakwenda kusaidiana na viongozi hao ili mradi wananchi waweze kunufaika na mpango wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mpango wa chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na marudio ya haya madini. Lakini kuna swala zingine ambalo ni la kimgogoro, lakini ukiangalia si mgogoro sana. Kuna eneo la Mwang'olo na Nyenze. CCM oye! Najua pale ababesha bamtogile mchanga kuchichola cha mchanga. Yoji pindi mwayo bukaka bakwenga mtaraka ngono mnobola na maeneo gangi. Mwayo jago kunuko. Abantu bayo kwaba kwabaga. Lakini baadaye zatotolelwa filimbi. Tukaambiwa kwamba eneo hilo liko chini ya mmiliki mwekezaji. Kwa hiyo shughuli ile ikasimama. Nataka niwaambieni, la kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano alipokuja Maganzo, nilimwambia, nikamwambia mzee, tunaomba hako kaeneo, busara yako Kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho kuhusu ardhi. Utumegee ili mradi na sisi tuendelee kuchimba, kwa sababu eneo hilo ni kubwa sana. Sasa na mfefedele. Rais amesema ndo tabu. Na wale mliokuwepo Maganzo pale mlisikia hatua ya rais. Alisema rais, nipeni Butondo kwa sababu jambo hili amelianzisha na nina imani atalisimamia. Akishakuwa ameshaapishwa, kituo cha kwanza ni Ikulu. Kwa mimi nataka niwaambieni, nimepata tiketi na nimekaribishwa na rais kwa ajili ya jambo hili. Nitakwenda kulisemea kwa nguvu zote ili mradi mgogoro huo uliopo uweze kutoka. Lakini ipo na migogoro ya kimipaka kuhusiana na eneo hilo. Lakini linahitaji hekima na busara na utaratibu ambao ni wa kisheria zaidi, ili mradi mambo haya yaende vizuri na wananchi waweze kunufaika, lakini na mwekezaji na yeye asione kana kwamba anatengwa. Kwa hiyo nataka niwaambieni, liko chini ya uwezo wangu, nitahakikisha nalisimamia na tunalifikisha katika hatua nzuri. Ndugu zangu, ayomba gano ambo chene alafu mwanogaga nogo tuwa mtubi ambo chene. Nataka nizungumze jingine la michezo. Badugo bane tudina jiwanja ja michezo kiwilaya. Tungekuwa tunafanya mashindano makubwa ya mbio za baskeli, tunakutana pamoja. Viwanja hutukutanisha pamoja. Viwanja hutufanya tuwe marafiki. Viwanja hutufanya tujuane. Viwanja hujenga afya zetu. Nataka niwaambieni jambo hili, mimi ninalala kichwani, linagonga kila siku. Tutahakikisha tunaanzisha ujenzi wa kiwanja. Kwa nini Misungwi wamewezwa? Sasa hivi wanagwambila. Kwa nini wilaya zingine zimeweza? Sasa sisi zina viwanja. Waheshimiwa madiwani, nataka niwaambieni, hasira yenu ya kwanza tukiingia kwenye baraza la madiwani ni kuhakikisha katika sekta ya michezo tunaweka kwenye mpango wa bajeti fedha za kutosha ili tuanzishe kiwanja kitakachokuwa wana Kishapu kinatuweka pamoja. Lakini sisi tu tunaweza kuziona Simba na Yanga. Wakati huo na sisi tuhakikisha tunapigana kuhakikisha tunapata timu ya ligi kuu Tanzania. Lakini katika sekta ya michezo nataka niwaambieni, zipo ligi nyingi zimekuwa zikiendeshwa. Mimi kama mbunge wa jimbo la Kishapu nataka niwahakikishieni nitasapoti kwa nguvu zangu zote sekta ya michezo. Waheshimiwa madiwani, nitahakikisha kwa pamoja tushirikiane kuanzisha ligi ili vijana wetu wapate mipira ya kutosha, wapate jezi za kutosha, lakini tuwe na viwanja katika kila kijiji ili mradi tuendeleze sekta ya michezo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamechoka, na mimi nilikuwa nayo mengi sana ya kuzungumza, na mengi nimezungumza kutoka kichwani. Ningesema niisome hotuba hii tungechukua masaa 4, lakini nimeona niweke kichwani ili mradi nizungumze kwa kifupi. Kwa ujumla, nataka niwahakikishieni nitakwenda kuifanya kazi ya uwakilishi ya ubunge ipasavyo. CCM oye! Nitakwenda kutatua matatizo yaliyopo katika sekta ya afya, kutatua matatizo yaliyopo katika sekta ya elimu, yaliyopo katika sekta ya miundo mbinu, madini na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nikwambie wewe, kwa sababu wewe ni baba yetu, kipo kilio cha mabrokers, wanunuzi wa almasi ambazo ndio biashara inayofanywa na wananchi wa mzunguko na hasa kata zile tano.